Miradi 12 ya maendeleo kati ya 22 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 mkoani Tabora imekutwa na kasoro mbalimbali baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kufuatilia miradi hiyo. Akizungumza leo na waandishi wa habari, naibu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Daudi Ndyamukama, amesema miradi hiyo ni katika sekta ya elimu, afya na barabara.
TAKUKURU mkoa wa Tabora imefuatilia jumla ya miradi 22 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 171 laki 604 na 327, na miradi hiyo iko katika sekta ya afya, barabara na elimu, ambayo kati ya miradi hiyo 12, kati ya miradi hiyo miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 985 laki 821 na 509 na senti 73 ilikutwa na kasoro mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, ukiukwaji wa sheria ya manunuzi ya umma katika usambazaji wa nukuu za bei, yani quotation forms, ambapo zipo nukuu za bei ambazo zimejazwa na mtu mmoja lakini mihuri ni ya maduka tofauti na zingine zimedhibitika kuwa zimegushiwa saini. Lengo la nukuu ya bei au wanaita hati msako ni kuweza kushindanisha ili kuweza kupata mtu ambaye anauza kwa bei ya chini. Sasa ikitokea kwamba zinajazwa na mtu mmoja, maana yake hapo lengo la ushindani lilikuwa limepotezwa. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo tumekutana nalo.
Sema kufuatia kasoro zilizojitokeza kwenye miradi ya maendeleo, tayari hatua zimeanza kuchukuliwa ikiwemo zoezi la uchunguzi.
Kasoro nyingine ni utunzaji mbovu wa kumbukumbu za vifaa vilivyonunuliwa na vilivyotumika. Kwa hiyo panapokuwa na utunzaji mbaya wa kumbukumbu vifaa, unajua vifaa ni vitu ambavyo inabidi kuna vitabu vya store. Kwa hiyo kama kuna kumbukumbu ambazo hazijakaa vizuri, hiyo inaleta shida mpaka unaweza kukuta hata kwenye CAG akienda kukagua unakuta kuna wakati anasema kwamba hatukupata kumbukumbu. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo tuna sisi tumeliona. Na baada ya kubaini kasoro hizo kwenye miradi husika, hatua mbalimbali zilichukuliwa ikiwamo kutoa elimu kwa kamati za usimamizi wa miradi waliopewa jukumu la kusimamia miradi hiyo, ambayo elimu pia ilihusisha kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na ujenzi huo pamoja na mianya ya rushwa inayoweza kujitokeza na jinsi ya kukabiliana nayo. Pia uchunguzi umeanzishwa kwa baadhi ya miradi yenye kasoro iliyokuwa na dalili za kuwa na ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na kasoro, kwa mfano kama nilivyosema swala la hati msako ambazo unaona kwamba zimegushiwa, pale inabidi sasa taasisi iende hatua nyingine ya kufanya uchunguzi ili kuona kwamba waliofanya hilo tatizo wanachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu kugushi ni kosa la jinai.
Naibu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora amewasisitiza wananchi kuhakikisha wanakuwa na ushirikiano na taasisi katika kupinga vitendo vya rushwa katika jamii hususan kwenye miradi ya maendeleo. Mimi ni Musa Nkoningo, Uyui Digital.